Nimecreate hapa about today's obstacles.
Vizuizi vya leo.
Vizuizi ya siku za leo. Siku nyakati za leo.
Nyakati tulizo, nyakati hizi za siku hizi.
Obstacles.
Sijui ama ni vile nilikuwa napita Kiswahili sana.
Vizuizi. Obstacles, today obstacles, yani zile changamoto tunapitia siku ya leo.
Like and share the live. Ukiingia pale na kuomba ulike and share the live. Wacha tusome mambo na Biblia sisi pamoja, na Mungu atakuwa akutubariki. Ni vyema kuelewa maandiko na kuweza kuyatafsiri jinsi inavyostahili. Ukiingia pale na kuomba you like the live and share. Usikubali kupata ujumbe unaohusu Mungu ukiwa peke yako. Karibisha ndugu, karibisha dada, tukasome kwa pamoja. Sasa tukaelewa ya kwamba Mungu anafanya tukiwa pamoja. Karibuni nyote, ukiingia usisahau kushare, kulike, like and share the live. Na Mungu atakuwa kukubariki na atakufanya jambo njema. Kwa sawa wako?
Today's obstacles.
Join, like and share the live. And God will bless you and God will do you good. Ingia pale, share, share, share. Share, like and share the live. Na Mungu atakuwa kukubariki na kukufanya mambo mema. Hallelujah. Ukiingia pale na kuomba ushare. Like the live and share the live and God will bless you and do you good. Karibuni nyote kwa mkutano wa siku ya leo. Karibuni nyote, yule mdogo na yule mkubwa. Hii haina umri ama miaka. Hii ni ya kila mmoja na ambaye ana kiu ya kusikia neno la Bwana, ambaye anatamani kunenewa na Mungu. Pia niwakumbushe, ukiingia pale usisahau kushare, usisahau kulike the video and God will bless you. Na pia ukiweza kutuma ka gift pia itakuwa sawa. Na Mungu atakubariki. Mimi naitwa Pastor John Speed. Nimeokoka na mpenda Yesu aliye mwokozi wa maisha yangu. Tutaanza nanyi na tutaenda nanyi mpaka mahali Mungu atasaidia. We are with my brother here, ningependa pia akajitambulishe. Naye atawaambia anaitwa nani, anafanya nini, vitu kama zile.
Okay, asante sana brother, nimeshukuru kwa hayo yote. Ni kwa majina, mimi naitwa Brother Geoffrey Mwenda, nimeokoka na Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Na tangu nijue kumtumikia Kristo sijaisikia siku hata moja nimeishiwa ama sijaiona kupungukiwa kokote kwa njia yoyote. Karibuni katika show yetu. Leo tunaenda kuchambua Biblia kuhusu about the obstacles, today's obstacles, changamoto ambazo tunazipitia siku za leo ama siku za hivi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mahali popote ulipo, like, subscribe na tutakuwa pamoja nanyi nyote. Karibuni. Yeah.
Asanteni sana.
Yeah.
Mtazamaji wangu, bado nawakumbusha kabla hatujaendelea sana, usisahau kulike, kushare, comment na Mungu atakuwa akukubariki sana. Siku ya leo tunasoma kuhusu today's obstacles. Ni nini vizuizi za siku ya leo? Vizuizi ambazo zinatuzuilia katika kuenea maybe kwa kazi, kwa huduma, kwa kila kitu. Ni nini inatuzuia siku ya leo? Siku hizi nyakati ambazo tulizo, ni nini inazuia kuendelea kwetu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So na Mungu atatubariki. Namba ya simu iko pale. For any information unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma message And anything utakuwa kujibiwa na Mungu atakubariki. May God bless you and do you good.
Ya karibuni. Okay, katika siku ya leo tunataka tuongelee kuhusu changamoto ambazo tunazipitia siku za leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi changamoto ni kama vizuizi ambazo zinaweza kutuzuilia tuendelee maybe na wokovu wetu na kazi zetu. Si sana sana si kanisani tu, mahali popote ambapo unapitia, kazi ambayo unaifanya, mambo ambayo unaenda, marafiki ambao unapata, ni njia gani ambayo pia inaweza kukuzuilia ufike katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hii topiki ningependa tuingie tuchambue tu kidogo katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Hii maandiko tunaisoma katika Samueli wa kwanza
The book of First Samuel
17
number 17
ya kuanzia mstari wa 32.
kuanzia mstari wa 31, 32, sorry.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kwa Kiingereza naye brother yetu yangu hapa ataendelea kutuendelezea kuhusu jinsi ama kutufafanulia zaidi kuhusu vile Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 32 tutasoma kuteremka. Inasema ya kwamba David said to Saul,
Daudi akamwambia Sauli,
"Your Majesty, no one should be afraid of this Palestine."
Hamna ambaye anafaa kuwa kukasirishwa
About this Palestine, Mfilisti.
kwa ajili ya Kwa huyu Mfilisti.
I will go and fight him.
Nitaenda na nitapigana naye.
No, said Saul.
Sauli akamwambia hapana.
How could you fight him?
Utampigaje?
You are just a boy.
Wewe ni kijana mdogo tu.
And he has been a soldier all his life.
Na amekuwa mpiganaji katika maisha yake yote.
Your Majesty, David said, take care on my father's sheep.
Ewe mkubwa, Daudi akamwambia, Hebu chunga.
Pole. I take care of my father's sheep.
Ninachunga kondoo za baba yangu.
Anytime a lion or a bear carries off a lamb,
Wakati yote simba ama mnyama atakayembeba yule mwana wa kondoo, ninamfuata, namshika na naokoa yule mwana wa kondoo.
I go after it, I attack it, and rescue the lamb. And if the lion or bear turns on me,
Hata simba akiniguza,
I grab it by the throat and beat it to death.
naishika kwa koo, naipiga mpaka inafa.
I have killed lions
Nimeua simba na hata wanyama wengine,
and bears, and I will do the same to this healthy Palestine
na nitafanya hivyo tu kwa huyu Mfilisti
who has defied the army of the living God.
ambaye anafanya nini?
Okay.
Nitumie jina gani? Ambaye haheshimu jeshi la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na 37 inasema, The Lord has saved me from lions and bears.
Mungu ameniokoa tokana na simba na wanyama wengine,
He will save me from this Palestine.
ataniokoa pia kwa huyu Mfilisti.
All right.
Alright.
So answered,
Sauli akamwambia,
Go and the Lord be with you.
Enda na Mungu akawe nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kuangalia kuhusu ukakamavu uliokuwa na Daudi. Huyu Daudi alikuwa kijana mdogo sana. Lakini wakati alipata ule ukakamavu wa kwenda kukabiliana na yule Palestini alikuwa anaitwa Goliath. Watu wengi sana walienda kinyume na yeye. Walijaribu kumuinukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia hapo nyuma kidogo, wakati alienda akasema anataka kukabiliana na huyu jamaa. Kitu ya kwanza, brother yake alimuinukia sana. Kaka yake akamuuliza, wewe ni kijana mdogo, kwa nini umeacha mbuzi? Kwa nini umeanza kondoo zetu huko kwa kichaka waliwe, ukakuja kujionea vita? Lakini kumbuka, Daudi alikuwa na ukakamavu ule mkubwa sana kwenda kukabiliana na yule mtu.
True.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unasikia au to cope with the obstacles of today, obstacle ni kama ile alikuwa anapitia kwa brother yake. Obstacle ya pili ni ile alipambana nayo kutoka kwa Sauli. Sauli alimuuliza, wewe ni kijana mdogo sana. Na huyu Goliathi amekuwa katika vita kutoka utotoni mwake. Unaenda kufanya nini pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akajisikia, lakini kwa sababu Daudi hakuwa anataka face ile obstacle. Alikuwa anataka neno lake liendee na bado aendelee kujulikana zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu pia Mungu alikuwa ndani yake. Na Na kuna mtu mwingine pia kama sisi. Kwa mfano, tuseme umeamua kufungua kazi yako mahali fulani pale.
True.
Lakini ukutane na mtu kama mimi. Uniambie, brother, niko na kiwango yangu ya pesa. Naamua kuweka, tuseme kwa mfano, nataka kuweka kama hardware. Nikushauri nikwambie, baada ya kuweka hardware, fanya kitu fulani na hii pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kuwa obstacle kwa yale matakwa ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
That is true. Amen.
Kwa hivyo kwa kila jambo ambalo tunalolifanya, unaweza enda uone kwa katika kazi fulani, unataka kuanzia kazi fulani, lakini kuna ile changamoto ama ile pingamizi inakuzuilia kufika katika hatima yako.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kwa roho yako hautakuwa umeinuka kiroho na hautakuwa umekomaa kwa kiroho, bado unapata, nitakupatia ushauri na utapata ule ushauri wangu.
Kweli kweli.
Lakini baada ya muda fulani unaweza regret kwa sababu ya ule ushauri wangu.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri sana wakati mwingine tunakuwa na ile ukakamavu kama Daudi alivyokuwa nayo. Yeah.
So nami nikichukua nafasi hii, kwanza niwakumbushe watazamaji wetu, kumbuka ku like, ku share and still comment. Na namba ya simu iko mahali pale. Unaweza ukatuma ujumbe wako, unaweza ukatuma kitu chochote kile, unaweza ukapiga simu and God is going to bless you. So number one, kuna kitu ambacho ningetaka nikwambie my brother. Vizuizi katika maisha hii, lazima kwanza uelewe kizuizi ni nini. Number one, kizuizi inaweza ikakuwa mimi na ambaye ni ndugu yako.
Yeah.
Sauli alizuia Daudi na alikuwa ni kama shemeji yake. Sauli alidharau Daudi kwa kuona Daudi, wewe ni mtoto mdogo, waenda kupigana na mtu ambaye ameishi kwenye vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pengine umepanga kuanza biashara, lakini umeenda kutafuta ujumbe kwa mtu ambaye ameishi kwa biashara. Yule mtu anakuambia kwamba usifanye hii biashara, maana utafanya hivi, maana kutaenda hivi. Pengine unataka kufanya kitu fulani, hiyo kitu itakunufaisha kwenye maisha yako. Lakini kuna yule mtu ambaye umeenda kuomba ushauri, yule mtu anakuambia tu usifanye hii biashara, maana nimeishi kwa biashara miaka mingi na hii biashara najua haina mapato, haina mapato. Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitu zingine zinahitaji ujasiri. Maandiko yanasema utakapoanza Mungu anaendeleza. So unaweza kosa kuanza maana hauna ujasiri, maana ulivunjwa moyo na yule ambaye ulikuwa umeenda kuomba ushauri. Na usipoanza hauwezi ona kuendelea.
Huwezi ona.
Usipoanza hauwezi ona kesho. Usipokubali leo hauwezi ona kesho. Ukiona matatizo ya leo imekuwa mengi, ukose tumaini, uende pengine uone umefika mwisho mpaka ujikosee maana, basi kuna uwezekano wako kutoona kesho, na labda kesho iko na mema. So kuanza ndio kunahitajika. Sauli akamwambia Daudi, kama umeona vema vile na Mungu wako akuongoze. Bwana Yesu apewe sifa. So obstacle, kizuizi inaweza ikakuwa kitu chochote kile. Kizuizi kinaweza ikakuwa pengine hauna pesa, hiyo ni kizuizi pia. Kizuizi inaweza kuwa advisors ambao wanakuadvise fanya hivi, usifanye ile, usifanye ambalo ulikuwa umeona liko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. So ni kwako ukuwe na ujasiri na useme ya kwamba wacha nianze, hata nikianza ianguke, nitaanza tena. Maana maandiko inasema kuanguka si kuanguka na kukaa, ni kuanguka unaamuka unapanguza vumbi. So ukianza ishindikane, simama, anza tena.
Kweli.
Maandiko inasema yule nabii wa Mungu aliyekuwa anaitwa Elijah alituma mtumishi wake akaangalie nje katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 18. Maandiko inasema kwamba akaambia mtumishi wake, nenda ukaangalie kama kuna wingu la mvua, kama kuna mvua. Akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, mara ya tatu akamwambia hakuna hata dalili. Mara ya nne akaambiwa enda, akaenda mara ya tano mpaka mara ya sita, hakuchoka. So usichoke kwanza, hata kana kwamba unaanza inarudi chini. Jikakamue, maana Mungu ako na haja na mwanzo wako, ndiposa naye akaweze kuendeleza. Yule mtumishi wa Mungu alipoenda mara ya saba, akakuja akaambia Elijah, mimi hakuna mvua mtumishi wa Mungu, lakini kuna dalili. Praise the Lord. So unaweza kuwa umefika mwisho, pengine ulikuwa unataka kuanza ukakamavu imeisha, lakini ile dakika ya mwisho Daudi baada ya kusumbuana na Sauli, Sauli akamwambia kwamba kana kwamba umeona ni hivyo, basi Mungu wako akuongoze. Kwa hivyo kana kwamba hawangesukumana, kana kwamba Daudi hangeonyesha Sauli ya kwamba ana uwezo ule, Sauli angemkataza na yeye akatae. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuomba ukubali kuwa na ujasiri, usikubali kuletwa chini na vitu ambazo ni za
Na wanadamu. Maana pia hata rafiki yako anaweza akakuwa adui yako. Do you know that, my brother?
It is true.
Unaweza enda kuomba msaada kwa rafiki eti akusaidie venye utaanza biashara. Kumbe yule ni rafiki yako. Na maana hawezi taka uendelee. Anajaribu awezavyo kukurudisha chini. Ni hata ili akwambie usifanye hii, fanya ile, na ile yenye anakuambia ufanye, pengine anajua itakuangusha. So vitu zingine zinahitaji ujasiri wako, usimame mwenyewe useme mimi nimesema nitafanya, na hata nikienda kuomba ujumbe kwa watu wengine nitafanya. Praise the Lord.
Amen.
So ni vyema hata kana kwamba unapewa nini, unaenda kuadvisiwa na mtu, maana lazima kana kwamba ni gari unataka kununua, lazima uende kuuliza gari ambayo ni mzuri.
Kweli.
Na utauliza kwa mtu na ambaye ananunua ako na magari, unaelewa. So unaweza enda kuuliza mtu ambaye ako na magari, kumbe hatakangi upate gari. So anataka kuondoa ile kitu iko ndani yako. Na atakwambia ile gari mbaya, maana anajua akikwambia ile gari mbaya, uende uinunue ikusumbue, uta give up.
Ni kweli.
So mtu anaweza akakwambia ile kitu ambayo ni mbaya, umeamua kuanza, lakini yeye anakuambia kitu na ambayo ni mbaya. Maana anajua ukienda uchukue alafu ikuje fail, uta give up. Praise the Lord.
Amen.
Hata kama utachukua ujumbe kwa watu, usikubali ile ujumbe ikawa ndio mwisho wako. Usikubali watu wakuchagulie mwisho. Praise God. Hata kama kwamba ukiomba ujumbe, ukiomba msaada watu wakusaidie ni sawa, lakini pia kumbuka wewe mwenyewe uko na sheria zako. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alienda akiponya, akaenda akifanya. Wanafunzi wake walienda wakisoma jambo kwa lile lingine, wakasoma kile kizuri na kile chema. Na maana kulikuwa na maadui, Yesu hangeenda kuomba ushauri kwa maadui. Yesu aliomba ushauri kwa Mungu. Wanafunzi wa Yesu waliomba ushauri kwa Mungu. Omba ushauri kwa mtu ambaye anastahili.
Amen.
Maana kuna mtu ambaye unaweza omba ushauri, yule mtu akuangushe, yule mtu akupotoshe, afanye maono ambayo ulikuwa umehifadhi ndani yako, uone hata haina haja sasa.
akupotoshe,
Uanze kuona sasa kuna vitu na ambazo zingine unaweza kafanya. Uanze kuona ya kwamba sasa kuna nafaa kufanya another thing instead of this that I had planned to do. Praise God.
Amen.
Be straight. Hata wanadamu wakikupatia na wakwambie jinsi ya kufanya maneno, hata wanadamu wakikueleza jinsi na ambavyo utafanya, be straight. Pia kuwa na uamuzi wako. Pia amua wewe mwenyewe. Usikubali kuamuliwa na mtu. Naweza kuamulia, labda unataka kuishi hii maisha, lakini mimi maana nakudharau, naweza kuambia uishi hii maisha. So ni vyema ukaelewa ya kwamba ambapo nilipo nafaa kufanya hivi.
Kweli.
Ambapo nilipo nina nguvu ya kufanya hivi. Ambapo nimesimama nina uwezo wa kufanya hivi na vile. Ukikubali mwanadamu wa kuadvise, kuna mtu anakuangalia anaona ya kwamba hauna nguvu, hauna uwezo. Kuna mtu anakuangalia tu anakudharau tu. Anaona wewe hauwezi kuwa na pesa. Ukimwambia unataka kuanza biashara, anaanza kukuambia biashara yenye unaweza anza, labda pengine ya kufanya hivi na hivi na vile, na wewe uko na pesa ya kuanza biashara kubwa. Labda anakuangalia tu hivi, anakudharau tu. Na wewe maana unamheshimu na unamsikiza, unaanza tu ile biashara, anasema praise God.
Amen.
Wanadamu wakikuamulia, pia wewe amua. Sauli alijaribu kuamulia Daudi, lakini Daudi alikuwa ameamua. Akamwambia, nimepigana na simba, nimepigana na wanyama wengi, wakati mnyama anakuja anabeba mwana kondoo, na mimi namkimbiza na nanyakua yule mwana kondoo na ninamuokoa. Wakati simba anakuja kunirarua, mimi namuangamiza na ninabaki niko tu sawa, maana nina ujasiri. So fanya uamuzi wako siku ya leo. Uamue nitafanya hivi na nitafanya hivi. Kuwa na ujasiri, mtu wa Mungu. Usikubali vikwazo vya dunia hii zikawa ndizo zinakurudisha nyuma. Usikubali vikwazo vya dunia hii. Shetani anaweza akatumia kila mtu. Anaweza akatumia hata rafiki, hata adui, hata watu wengi ambao unaona ni wazuri sana. Shetani anaweza pia akawatumia. Kwa hiyo ni vyema wanadamu wakikuamulia, pia wewe ukuwe umejiamulia kwanza. Na useme Mungu nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi. And because you know Mungu akikuanza, Daudi alielewa ya kwamba Mungu ambaye amekuwa akiniokoa kutoka kwa makamwa ya simba, hata kutoka kwa makamwa ya huyu Mfilisti, huyu Mungu ataniokoa. Praise God.
Amen.
Hata akienda kuomba ushauri kwa Sauli, alikuwa anajua ya kwamba pengine atakataa. Lakini yeye alikuwa na imani, Mungu ambaye ameniokoa tokana na makamo ya simba. Wakati na ambao niliokuwa nalisha, Hata saa hii ataniokoa.
Amen.
Sauli, unajua Sauli alikuwa anajua Daudi tu ni mtu wa kufunga kondoo, ni mtu wa kulisha kondoo za baba yake.
Kweli.
So alikuwa anaona huyu kijana kitu ambaye anaweza akafanya ni kulisha kondoo. Maandiko yanasema akamuuliza swali, wewe umeacha kondoo za baba kwa kichaka, umekuja kufanya nini hapa? Daudi akamwambia kwamba huyo Mfilisti ambaye anadharau wana wa Israeli na jeshi la Mungu, naomba munipe nikapigane na yeye. Praise the Lord.
Amen.
Pengine kukua kwako haijalishi, pengine uzee wako ama ujana wako haujalishi, maana ambako pia umekuwa ukifanya, Mungu amekuwa akikuonekania.
Haijalishi. Kweli.
That means hata kwa jambo na ambalo unaenda kulifanya, hata kwa kitu na ambacho unapanga kukifanya, yule Mungu bado ako na wewe na hajakuacha.
Kweli. Kuna maandiko pia inanitianga, kuna verse inanitianga nguvu sana. Kama vile umerudia ukasema ya kwamba miaka yako haijalishi. Na ni kweli, wacha nikwambie mtazamaji, mahali popote unatusikiza. Kuna jambo ambalo najua katika success in our life. Today's success, acha nikwambie, your background does not matter.
Haijalishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi mahali umepita. Mungu akiamua kunock mlango wako na wewe muamue kumfungulia, haangaliangi background yako.
That is true.
Jambo la pili, haangaliangi miaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hata uzee haonangi.
Angalia mtu kama Abrahamu alibarikiwa akiwa na miaka mingi. Mtu kama Sarai aliomba sana na alibarikiwa na akapewa Isaac akiwa na miaka mingi. Mtu kama Hana alipewa Samueli akiwa na miaka mingi. Kwa hivyo hata wewe wakati huu, bora tu uko na ndoto yako fulani. Bora tu unamnyenyekea Mungu na unanyenyekea kwake. Haangaliangi jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hapa chini inasemekana ya kwamba wakati Daudi alisikia ya kwamba kuna ahadi ambazo Sauli anaenda kupeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda kafika pale na akamuuliza, eti mmesema Sauli amesema atakayemuua Goliathi atamfanyia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mahali popote ulipo, kuwa na ahadi na Mungu wako. Useme nikianzia hii kitu, Mungu nitakufanyia hivi. Lakini kumbuka mwanadamu kuna jambo ambalo anasahau sana. Unaahidi Mungu, unamchukua kama mtoto. Mungu wakati ataenda kubariki, unasahau kama kuna ahadi ulikuwa umeweka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na hakika kuna wakati itafika Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiahidi kitu, kumbuka kupeana. Lakini huyu Daudi hakuwa na haja sana na ahadi zile Sauli alizopeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna yule alikuwa ndani yake ambaye alikuwa anamkimbiza katika kufanya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia hapa chini ndio unasikia ya kwamba kuanzia verse 38 inasema wakati Daudi alimpatia zile, wakati Daudi alienda kwa vita na akasema ya kwamba ningependa kujua nitaingia, nitafanyiwa nini ambaye nitaingia katika kumuua Goliathi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo unaona wakati Sauli alijiamulia na akampatia zile ahadi zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda akamuuliza ya kwamba umekubali kupigana na huyu mtu? Akamwambia yeye nitapigana na yeye kama namuua simba. Kwani Goliathi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nakutana na mbweha, mbwa mwitu akienda kuvamia kondoo yangu namuua na ninamrarua namuua. Goliathi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo ilifika mahali Sauli akaamua kumpatia yale mavazi aliyokuwa amevaa aingie nao katika vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wale walikuwa naona Goliathi akirusha mkuki atamuamu. Lakini akaamua acha mpatie. Na kuangalia verse 9 nasema David stopped, saw sword over the armor and he tried to walk. He could not walk because he was not used to wear the garments. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipozivaa zile nguo za kivita alishindwa kutembea.
Zikawa mzito kwake.
Zikawa mzito kwake. Na ndipo sasa tunaona alizivua zote, akasema jinsi nilivyo nitaenda kupigana na yeye. Hizi garment inatuonyesha nini? Mungu akiamua kukuonyesha mbele ya maadui zako, haijalishi zile zile umebeba.
Haijalishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akiamua kukutokea, haijalishi ulikula nini, haijalishi kakazi yako ni kadogo aje, lakini Mungu akiamua kukubariki, anaangalia roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata siku ya leo tusiangalie tuko na nini kwa mfuko leo, tusiangalie tuko na kile kidogo. Hicho kidogo ndicho Mungu anaenda kukubariki nacho.
That is true.
Tule tumawe Daudi alienda akachukua mawe 5. Hizo ndizo alienda kumbariki nazo.
Hata wewe siku ya leo, ako kabiashara uko nako kako kadogo, ako ndiko Mungu anaenda kukupanulia. Kwa sababu unakapenda. Kwa hivyo my brother, my friend, mahali popote unatuwatch tukua, nataka kukuelimisha ya kwamba jambo lolote unaloona ni kidogo, Mungu anaona ikiwa kitu kubwa sana.
That is true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambaye amekupatia uhai, wewe umempatia nini?
Umempea nini?
Imagine brother, my sister, mahali popote uliko, baba yangu, mama yangu, mahali popote unatuangalia ukua, nataka kukuambia ya kwamba kutoka asubuhi uamke hadi wakati huu, hadi dakika hii tuko nayo hapa saa hii, Mungu amekufanyia mambo makubwa sana. Ni wewe ujiulize, Mungu amekufanyia mambo makubwa, wewe umemfanyia nini? Hicho kidogo ambacho utamfanyia Mungu, ukiona ni kidogo, ndicho Mungu anaenda kukubariki nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiangalia katika mafundisho, hii habari inatufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. We should not be worried by the ones of the weak people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtu kama huyu brother Goliath, brother Daudi, huyu ni among wenye tunaitanga the weak people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kuanzia mstari wa 28 inasema Eliab, David's oldest brother, and King and David talking to the men. He became angry with David and said, "What are you doing here?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni kama wale watu tunasemanga wako kwa sababu wako tu, yaani si eti wako kwa sababu wako na msaada wowote kwetu. Anaweza kuwa brother yako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa hata mchungaji wako wa kanisani, kwa sababu anakudharau. Kumbuka huyu ni ndugu ya Daudi ambaye alikuwa ni mzee kumuliko. First born wao ndiye anaenda kumuuliza, unafanya nini hapa? Ng'ombe wetu umewacha na nani? Kondoo zetu umeacha na nani? Ili ukuje kujitazamia vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi alisema ya kwamba, ukiendelea hiyo mstari bado, alimuuliza, who is taking of our sheep? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You just come to watch the fighting. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umekuja, umetoka huko tu ukakuja kujionea vita. Kwa sababu alikuwa na mdharau. Kwa hivyo ndio maana nakwambia wakati huu hawa ndio watu tunaitanga the weak people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza kukuona akudharau, kumbe yeye ndiye weak. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's try to avoid these people who can let us backslide. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ingine tunaona ya kwamba we should have strong courage on what we are doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kuwa na ukakamavu mkubwa sana katika lile jambo ambalo tunalifanya. Tusilifanye kwa sababu jambo liko. Lakini tukuwe na umakinifu na tukuwe na umaarifu ya kwamba jambo ambalo tunaenda kufanya ni jambo ambalo litatusaidia katika maisha yetu. Ni jambo pia ambalo litatupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should design everything, we should dedicate everything before God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila jambo tukiamua kufanya jambo. My brother, my sister, mahali popote ulipo, ukiamua kufanya jambo, kwanza ipeane kwa Mungu. Umwambie Mungu ya kwamba naenda kufanya hili na hili, na Mungu hatakuacha. Utapitia changamoto mingi sana. Watu wengi watajaribu kukurudisha nyuma. Utapitia challenges mingi sana. You will come across many obstacles, but God is going to stand firm before you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ingine inasema ya kwamba we should ask God to give us, to help us overcome challenges. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should ask God to help us overcome our enemies. Bwana Yesu asifiwe. Maadui zetu ambao wanatuinukia, tunafaa kuambia Mungu astand firm na sisi. Na Biblia inasema ya kwamba tukiamua kuingia katika uwepo wa Yesu, tukiingia kuingia katika Ukristo ambao tuko nao, tukiamua kufanya kazi ya Yesu, Mungu atashusha adui zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukikataa, Mungu atawaonyesha adui zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atawafanya adui zetu watuinukie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother yangu, wacha nikwambie jambo moja. Sisi ni sisi tunakosanga umaarufu. Nilikuja kugundua ya kwamba hakuna kitu mzito hii dunia, ni sisi wenyewe tujitambulishe ya kwamba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuamini ya kwamba Mungu atatufanyia makubwa. Kama tutaenda kinyume na hizi obstacles, na tuzielewe hizi obstacles ni kama gani. My friend, unaweza amua kufanya kazi fulani. Uniombe mshahara nikupotoshe.
Nijaribu kukuuliza, kwenu unataka kukaa kama nani? Kwenu hamjafaulu. Hata kama hamjafaulu, nimesema jambo la kwanza, the background does not matter. Where you are going is better than where you are coming from. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Focus na mahali ambapo unaenda. Bora tu umweke Mungu katika njia zako zote.
Glory to God.
Yeah.
So nami nikiongeza hapo, kipenda nikatumia hiki daftari kidogo hapa. Katika mafundisho tunaambiwa ya kwamba hatufai kuogopa maadui na hatufai kuogopa maneno ya wanadamu. Hapa ndipo nilikwambia kwamba unaweza kuja kuniomba msaada, nikwambie hautaweza. Unaweza kuja kuniomba msaada, ndugu yangu, nikwambie hauna uwezo. Sauli akauliza Daudi, uko hapa, umewacha mifugo wa baba na nani? Akajaribu kumprovoke, lakini Daudi akasimama imara. Daudi hakuogopa maneno. Maana Sauli alimuuliza, umeacha wanyama wakikuliwa na simba, umeacha wanyama, je, wakiliwa na mbwa mwitu, je, wakiliwa na bwea? Lakini Daudi hakuogopa maneno ya Sauli. Maandiko inasema Sauli akaambia Daudi, je, yule mtu ametushinda, ameshinda watu wakubwa, amepigana tangu utotoni mwake kwenye vita. Wewe umekuja leo, wewe ni kijana mdogo, wewe utaweza kufanya nini? Daudi hakuogopa ile maneno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Silaha ya maadui si upanga. Silaha ya maadui ni maneno kwenye mikutano yao.
Kweli.
Silaha ya maadui ni wakati maadui wanapatana kukuongelelea, wanahifadhi silaha kwenye anga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiogope ile mazungumzo, usiogope ambavyo maadui wamejiandaa. Daudi hakuogopa ambavyo Mfilisti alikuwa amejiandaa. Daudi hakuogopa ambavyo Goliathi alikuwa amejiandaa. Hakuogopa upanga aliokuwa nao. Hakuogopa alivyokuwa na mwili mkuu. Hakuogopa ambavyo alikuwa anaonekana na anaogopa na wengi. Daudi alisimama, hakuogopa maneno yake Goliathi, hakuogopa maneno yake Sauli, hata kana kwamba Sauli alimwambia wewe ni kijana mdogo. Daudi alisimama kwenye nafasi. Siku ya leo usikubali kutosimama kwenye nafasi kwa ajili ya maneno inayozungumzwa.
Kweli.
Siku ya leo usikubali kuogopa adui kwa ajili ya maneno anayozungumza. Maandiko inasema ya kwamba niliwapa kibali ya kulaani na kubariki, kwa maana kila ambaye atakulaani wewe ndiye utamhukumu. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ni Danieli 6 mstari wa 22. Ambaye atakulaani wewe ndiye ambaye utamhukumu. Siku ya leo nataka nikwambie usikubali kuogopa maneno ya hata marafiki ambao wanasema ni wa msaada kwako, maana kuna marafiki na ni maadui. Unajua hivyo?
Ni kweli.
Kuna marafiki ambao unafikiria ni marafiki, kumbe watu ni maadui. Kuna watu ambao unaishi na wao, unafikiria kumbe yule ni ndugu, kumbe yule ni adui. Ndani yake akiona ambavyo unaweza enda kufanya mambo mazuri, yule mtu anakuprovoke, yule mtu anakuonyesha ya kwamba hauwezi. Inasema ya kwamba Sauli akamwambia Daudi, wewe una uwezo upi? Akamdharau, maana ni kijana mdogo. Siku ya leo usikubali maneno ya vinywa vya wanadamu ikakurejesha chini. Kama umeamua kuenda, kama umeamua kutumikia Mungu, usikubali basi maneno ya wanadamu ikakurejesha chini. Usikubali maneno ya wanadamu ikafanya upatwe na uoga. Daudi angemsikiza Sauli, Daudi hangeenda kwenye vita. Daudi angerudi kwenye kichaka akawalisha wale wanyama.
Ni kweli.
Daudi angesikiza maneno ambayo Sauli alimwambia. Daudi hangeenda kupigana na Goliathi. Daudi angeambia Sauli kana kwamba ni hivyo, kama amekuwa kwenye vita tangu utotoni mwake, kama amepigana tangu azaliwe, mimi ni kijana mdogo tu, wacha niende nikalishe wanyama. Lakini Daudi alisimama. Lakini Daudi hakukubali kununua uoga. Siku ya leo usikubali kununua uoga kwa ajili ya maneno. Simama imara. Usikubali upepo ukutingize. Usikubali kupeperushwa na upepo. Wewe kana kwamba unasimama kwenye pengo la kiungu. Kubali kusimama na Mungu atakuwa kutembea nawe.
Amen.
Jambo la pili ningependa kukuambia kwamba ukuwe mwenye nguvu na ukuwe na, nitumie jina gani hapa? Have courage unapofanya mambo. Kuwa na ujasiri unapofanya mambo. Daudi hakuogopa. Aliambiwa Sauli amekuwa kwenye vita tangu utotoni mwake. Aliambiwa Goliath amekuwa kwenye vita tangu utotoni mwake. Daudi akaangalia akaona ya kwamba huyu Goliathi
Ameshindwa, hata wale wapiganaji bora kwenye hiki kikundi chetu wameshindwa, hata wale wapiganaji wenye nguvu kwenye kikundi chetu na wao wameshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo sikiza nikwambia kwamba kuwa na ujasiri kwenye hiyo vita ambayo unapigana, kuwa na ujasiri kwenye hiyo kazi ambayo unafanya, maana labda watu wa familia yenu walishindwa. Kana kwamba wewe ni mdogo, labda wewe ndiye mwokozi wa familia yako, labda wewe ndiye umeshikilia biashara za watu wenyu, labda wewe ndiye umeshikilia maisha ya watu wenyu. Kwa hivyo usikubali kununua uoga mara tena, nasema kuwa mwenye ujasiri, kuwa mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu maneno ya kinywa chako yaonyeshane ya kwamba huyu mtu kweli anatumikia Mungu asiyeshindwa. Huyu mtu kweli anafanyia kazi Mungu asiyeshindwa. Haikuwa rahisi Sauli kukubalisha Daudi aenende. Haikuwa rahisi Sauli kuambia Daudi kana kwamba ni hivyo Mungu ambaye anakulindanga kwenye kichaka akulinde. Na hata siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba jambo ambalo umepanga kulifanya, si hiyo ingine ulifanya na Mungu akafanya ikafaulu, hata ile ambayo umepanga kufanya Mungu atalifanya likafaulu.
Amen.
Usikubali kununua uoga, usikubali, kuwa tu na nguvu, kuwa tu mwenye ujasiri, kuwa mkakamavu. Na Mungu ambaye alifanya ukatoka tumboni mwa mamako pia atafanya pia maono yako ikatimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usikubali kuwa mtu mwenye uoga, usikubali kuwa mtu mwenye hana nguvu. Simama imara, simama kidete, simama kwenye nguvu na kwenye uwezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiendelea nikukumbushe kwenye live hapo, kumbuka kulike, kumbuka kushare, kumbuka kucomment, kumbuka kupiga simu, namba iko pale, kumbuka kutuma ujumbe wako na Mungu atakubariki.
Amen.
Daudi baada ya hayo yote akaambia Sauli ya kwamba mimi simuogopi, atakana kwamba yuko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakana kwamba ni mkubwa sana. Mimi simuogopi. Maandalizi ya maadui kwa silaha zake, hiyo sio jambo kwako.
Yeah.
Maandiko yanasemanga kwamba wakati Daudi aliua Goliath, maandiko yanasemanga hakumuua kwa jiwe.
Yeah.
Alimpiga kwa jiwe akaanguka. Daudi akaenda akachukua upanga wa Goliath. Ule upanga ambao alikuwa amebeba ndio Daudi alitumia kumwangamiza. Siku ya leo maadui wamebeba silaha kwa ajili yako.
Kweli.
Lakini maana uko na nguvu, lakini maana uko na uwezo, zile silaha na ambazo wanakuja nazo bado unawaangamiza kutumia silaha zao. Praise the living God.
Amen.
Kuwa mwenye nguvu, usiwe mwenye kutishika. Kuwa mwenye neema, kuwa mwenye kibali, kuwa mwenye nguvu na Mungu atakusaidia.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Maadui unawaangamiza tu kwa silaha na ambazo wewe umeenda na Mungu tu. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alijivisha, wakati Sauli alikubalisha Daudi akapigane, alimpa mavazi ya vita. Lakini wakati Daudi alivaa ile mavazi, hakuweza kutembea. Maana ile mavazi ilikuwa mzito. Akasema hivyo nilivyo siku ya leo, jitoe hivyo ulivyo kama dhabihu iliyo hai. Jitoe hivyo useme mimi ambavyo nilivyo siku ya leo naenda hivi. Kitu na ambacho nahitaji ni Mungu wangu. Mungu wangu yuko pamoja nami.
Amen.
Sihitaji msaada wa mtu. Siku ya leo usikubali kutegemea wanadamu. Siku ya leo tegemea msaada wa Mungu. Daudi alitegemea Mungu, akasanya mawe 5 tu kwenye mkono wake, akazitia kwenye mkoba wake, akachukua panda, akaenda kwenye vita, akazungusha mara ya kwanza, akazungusha mara ya pili. Wakati aliachilia ikampiga Daudi. Siku ya leo kubali kuchukua mawe. Siku ya leo kwa ujasiri ulio nao, siku ya leo kwa ukakamavu ulio nao, kubali kuchukua mawe, enda kwenye vita na Mungu atakusaidia. Utashinda maadui kupigana nao, utawashinda kutumia silaha ambazo wamekuja kukupiga nazo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 3 inasema ya kwamba we should dedicate everything that we do to the Lord.
Amen.
Tunafaa kupeana kila kitu ambacho tunafanya kwa Mungu. Kumbuka Daudi akamwambia Sauli, Mungu amekuwa akinilinda kichakani. Mungu amekuwa akinilinda tokana na wanyama wala watu, tokana na simba, mbwa mwitu, bweha.
Yeah.
So akasema ya kwamba hili jambo kana kwamba huyo Mungu niliye naye ataenda pia kunilinda. Kwa hivyo Daudi akienda kupigana na Goliath, bado alidedicate ile kitu kwa Mungu. Aliambia Mungu, unaona ile vita ambayo nimeenda mfalme, imeshinda wakuu wa huku kwetu, imeshinda wenye wapiganaji bora. Mungu naomba ukawe na mimi. Na Mungu wa Daudi alijionyeshana. Siku ya leo ukipeana kila kitu ambao unafanya kwa Mungu, ukipeana biashara yako kwa Mungu, upeane watoto wako kwa Mungu, upeane maisha yako kwa Mungu, yule Mungu lazima ataonekana. Maandiko yanasema Mtumainio Bwana ni kama mti ulio kando ya mto, hata wakati wa kiangazi ukija, hamna jani ambalo litaanguka. Siku ya leo nataka nikwambie, utakapo dedicate everything to the Lord, hakuna hata jua ikija, hautawahi weza kunyauka. Hata jua ikija, hautawahi fika mahali ukanyauke. Praise the Lord.
Amen.
Siku ya leo, kwa kila jambo na ambalo unafanya, ningeomba kwanza ukalipeane kwa Mungu. Kubali kudedicate watoto wako kwa Mungu. Kubali kudedicate familia yako kwa Mungu. Maandiko inasema Mungu wetu hajawahi shindwa.
Amen.
Mungu wetu hajawahi wezwa. Ni Mungu ambaye anashindana. Kwa hiyo ukipeana kila kitu kwa Mungu, yule Mungu na ambaye atakuonekania. Mstari wa 4 unaniambia kwamba we should ask God
To help us
to help us overcome our enemies. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuambia Mungu atusaidie jinsi ya kudeal na maadui. Praise the Lord.
Amen.
Daudi alielewa, ningebeba uta na mshale, ningepigana na Goliath vizuri na ningemshinda. Lakini maana Mungu alimsaidia kudeal na yule adui, vita ilishindano. Siku ya leo usikubali kujiongoza.
Amen.
Wacha Mungu akakuongoze kwa kile kitu ambacho ndugu yangu uko na mpango wa kukifanya, kwa lile jambo ambalo uko na mpango wa kulifanya, hata kana kwamba maadui wanakuanukia, hata kana kwamba marafiki ambao wanajifanya maadui ambao wanajifanya marafiki wanakuinukia. Kumbuka Mungu atakupa uwezo wa kudeal na wao. Mungu alipa Daudi uwezo wa kudeal na Goliath kupitia jiwe moja tu, kupitia mawe mawili tu, kupitia mawe matatu tu. Siku ya leo sikiza nikwambia kwamba situation ambayo ulipo, Mungu amekupa uwezo wa kudeal nayo.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kwenye darasa ambalo ulilo, mtoto hapeangwi mtihani wa kile kitu ambacho hajasomea. Ndiposa Mungu akamuita Daudi, akamwambia pigana na Goliath, maana wewe ni mpiganaji bora. Siku ya leo kitu ambacho unapitia siku ya leo ni maana Mungu anajua uko na uwezo.
Amen.
Ni maana Mungu anajua uko na uwezo. Mungu hakubahatisha kuita Daudi na akaonyesha Sauli ya kwamba Mungu akiwa nawe unaweza ukafanya zaidi. Akaweka silaha za vita chini, akasanya mawe tatu tu, akasanya mawe tano tu. Siku ya leo kubali kusanya mawe. Siku ya leo kubali kusanya mawe.
Amen.
Na Mungu ataonekana kwenye hiyo jiwe. Na Mungu ataonekana kwenye hiyo jiwe. Kwenye hiyo kitu ambayo umeshika, haijalishi ndogo yake, kalikuwa kajiwe kadogo sana. Lakini kalileta ushindi kwa jeshi la Mungu.
Amen.
Lakini kalileta ushindi kwa watumishi wa Mungu. Labda uko na kakitu kadogo tu, lakini kanaweza kaleta ushindi kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini kanaweza kaleta upenyo kwenye maisha yako. Kubali kutumikia Mungu. Kubali kudedicate everything to the Lord.
Amen.
And God will bless you.
Amen.
And God will do good.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, mimi kuna jambo ambalo nafikirianga sana kuhusu hii Biblia. Ama kuhusu maisha. Wacha tuingie sasa katika maisha yetu. We know there are challenges.
Sure.
But my sister, my brother, wacha nikwambie kitu moja. Challenges are there to make you strong.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Without a challenge, you can't be strong. And remember that God is always there during difficulties.
Sure.
Wakati umepitia magumu, Mungu hajakuacha.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia katika story mingi sana za watu ambao tumewasikia hata kwa Biblia. Mtu kama Job. Job alitaabika sana. Alirusi mali mingi sana.
True.
Alirusi mpaka afya yake ya mwili. Lakini Mungu alikuwa anajua ako pamoja na yeye.
Sure.
Na Job pia alikuwa anajua yuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi obstacles tumezisikia wakati huu. Hizi obstacle ukiingia kukoti kwa Biblia, ni obstacle bado ambazo tunazipitia hata katika biashara zetu.
Sure.
Ama hata katika mienendo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua hizi obstacles mahali zinapatikana, obstacle ya kwanza ambayo David alipata alipokuwa anaenda kuface Goliath, utaipata katika kitabu cha hii to the First Samuel 17, ukisoma kuanzia mstari wa 28. Obstacle ya kwanza alipata kutoka kwa brand brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biological brother ndiye alikuwa wa kwanza kumpatia huyo obstacle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na obstacle ya pili alipata wakati alienda kwa mfalme ambaye alikuwa anaitwa King Saul. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo pia unaipata katika mstari wa